Kwa hiyo pamoja na mchango mkubwa wa sekta hii katika uchumi, bado tumeshuhudia changamoto mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani zinazohusisha waendesha pikipiki. Baadhi ya ajali hizi zimesababisha vifo, ulemavu wa kudumu na hasara kubwa kwa uchumi na familia na hususani kwa taifa kwa ujumla. Takwimu za ajali nyingi zinaonyesha kuwa chanzo chake ajali hizi ni kutofuata sheria za usalama barabarani, mwendo kasi, matumizi ya simu wakati wa kuendesha. Tena utakuta mtu mwingine ana kile kisimu chake Kinokia amekipachika kwenye helmet, anaongea. Sasa anapoongea anapoteza concentration. Lakini wakati mwingine unaweza kupokea simu wakati unaendesha, ukapewa taarifa inayohuzunisha, taarifa mbaya, unaweza ukapoteza direction, mwelekeo. Kwa hiyo unaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake na kila jambo lina mahala pake. Wakati wa kupeleka abiria, pelekeni abiria kwa usalama. Na nyinyi wenyewe mna kauli mbiu inayosema abiria afike kwa usalama, lakini pia abiria afanye nini? Alipe. Na abiria nanyi mnatakiwa kulipa kwa maafisa usafirishaji, msiwe wakaidi mnapodaiwa nauli za uendeshaji. Tena dini ya Kiislamu inasema mtu alipwe haki yake kabla jasho halijakauka. Kama umemtuma mtu kazi ya kufanya, jasho linalomtoka kutekeleza wajibu wa kazi uliomtuma, mlipe haki yake hata kabla jasho lake halijakauka. Ninapenda kuwasisitiza kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia kuepuka matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Lakini nne, tukate bima ya afya kwa wote.
Risala imesomwa, naomba nipite kwenye machache. Tumeiomba hiyo shilingi milioni 500 tuweze kuwawezesha waendesha pikipiki ndani ya mkoa wa Mwanza waweze kupata leseni kwa kukopeshwa kama hiki unachokiona hapo. Viongozi sisi tuliopo madarakani tuna uwezo wa kusimamia kiasi hicho cha shilingi milioni 500 kwa kupitia viongozi tuliopo, kwa kusaidizana na viongozi wa kanda, wilaya, tuna uwezo wa kuzisimamia hizo milioni 500 na zikarejeshwa. Leo hapa tunaenda kutoa jumla ya watu ambao tumesomesha wako 2514. Tunaenda kuwakabidhi leseni hizi. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho Umoja wa Waendesha Pikipiki tumekiingiza serikalini, ila si sisi tulitafuta wafadhili. Hawa wadhamini, hawa wawekezaji waliokuja, kuna kiasi ambacho wanakipata. Ndiyo maana kama watu binafsi wameona hili kundi lina uwezo wa kusaidiwa kupitia leseni, basi hata serikali mna uwezo wa kutuamini, tuko tayari fedha hizo kuzirudisha ili hawa wawe madereva kamili. Wengi wa madereva barabarani wanakutana na ajali, wanakimbia wakati wao wamegongwa kwa sababu hawana leseni. Wakiwa na leseni watasimama na haki zao watapatiwa.
Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa tunaomba na hili liko ndani ya uwezo wako Mo wakati anafanya uratibu wa hizi leseni. Kwa hiyo serikali muangalie ni jinsi gani kwa hawa madereva bodaboda na bajaji na wao waweze kupata hizi bima za afya pindi tunapoumwa au kupata ajali ziweze kututibia. Lakini nisisitize, umoja wetu, umoja wetu, nguvu yetu. Slogani ya mwisho pale aliposema Mo, vaa helmet, tunasema vaa helmet, ubongo hauna spare. Vaa helmet, ubongo hauna spare. Wiki anaenda kwa usalama ile ilisema kwamba toka nyumbani salama urudi, lakini unamkuta mtu katoa side mirror katika pikipiki, unamkuta mtu amepakia abiria zaidi ya watatu, halafu mwili wake ni mdogo, kinachotokea chochote akiyumba kidogo anateleza, gari kama linatokea nyuma linawakanyaga.
Wanapoteza maisha na tunapoteza nguvu kazi ya maafisa usafirishaji. Kwa kama mwenyekiti wenu wa taifa nitaisimamia hii. Tutakomesha mishkaki, tutakomesha kuto kuvaa helmeti, tutakomesha kwa wale wasiotambua sheria na kanuni za usalama barabarani.